Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi watatu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa, Mashariki, Kikanda na Kimataifa, ambapo Rais John Pombe Magufuli pia amefanya uteuzi wa makamishna wanne wa Jeshi la Polisi na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, ndio uteuzi ambao wameufanya.
Amejaza nafasi.
Na vilevile tunaambiwa taarifa ya katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amewataja mabalozi walioteuliwa kuwa ni Dr. Asha Rose Migiro, Mathias Chikawe na Dr. Ramadhan Dau, ambapo vituo vya uwakilishi kwa mabalozi hao vitajulikana baada ya utaratibu husika wa kidiplomasia kukamilika.
Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais ameliamua leo ni kwamba kama wananchi ambavyo watakumbuka kwamba huko nyuma kulikuwa na kitengo cha polisi bandarini ambacho kilikuwa kinasaidia ulinzi kule bandarini, lakini ikafika mahali ambapo mamlaka ya bandari ikafikiri inaweza kuweka utaratibu wa walinzi wa wao wenyewe kulinda kule bandarini. Sasa Mheshimiwa Rais ameamua kwamba polisi warudi bandarini.
Aidha, Dr. John Pombe Magufuli amemteua Dr. Modestus Francis Kapilima kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, ambapo kabla ya uteuzi huo Dr. Kapilima alikuwa mkurugenzi wa management ya udhibiti, yani Director of Risk Management katika Benki Kuu ya Tanzania, na Dr. Kapilima sasa anajaza nafasi iliyoachwa na Bwana Dickson Maimu ambaye uteuzi wake ulitenguliwa hapo awali. Huo ndio uteuzi ambao umeweza kufanyika na naibu kamishna wa polisi Albert.